Kama ulifikiri msanii Diamond Platnumz amemaliza kufanya promotion ya wimbo wake ambao amemshirikisha Jay Melody, lakini pia amemshirikisha Mr Blue. Kiufupi ni remix ambayo ilikuwa ni ya Mr Blue, wimbo wa zamani ambao aliufanya Mr Blue unaitwa Mapozi, lakini Diamond aliuchukua kama kwake na kuwashirikisha wasanii hawa wawili. Kitu kikubwa ambacho wengi wamedhania ni kwamba labda pengine promotion ya audio ndio ambayo imeishi, sasa tunasubiria video, mambo mengine yaendelee, akungute viewers, yakae trending tena kama ambavyo amekaa kwenye audio, alafu vitu vingine viendelee. Sasa amethibitisha na kusema ya kwamba kama uko unafikiria hivyo basi ndo kwanza ameanza promotion ya audio, bado haijaisha. Hii ni baada ya kuposti video kwenye Insta story yake ikimuonesha kwamba amenunua t-shirt nyingi sana, alafu amezichapisha majina ya jina Mapozi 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 kwa aina tofauti tofauti. Nyingine ameweka picha ambayo amepiga yeye Mr Blue pamoja na Jay Melody, lakini nyingine ameandika Mapozi, nyingine ameandika Mapozi Mapozi Mapozi, t-shirt na pullover, lakini pia kofia nyingi ambazo zipo hapo, kuna pensi pia. Kwa namna fulani hivi inaonekana kama jamaa amejipanga kama ambavyo aliwahi kufanya kwenye 4 EP. Nikukumbusha kuna 4 EP aliwahi kuchapisha t-shirt zikionyesha kwamba 4 4 4, kofia, lakini pia pensi, track, pullover nyingi zilisambaa sana mtaani. Lakini hii ni nyingine tena, Mapozi ametengeneza pullover, t-shirt pamoja na kofia na pensi. Hapo kuna video anasikika na kusema ya kwamba kama ulikuwa unafikiri amemaliza basi ndo kwanza anaanza, kwa mujibu wake. Lakini kikubwa ambacho nimekinasa hapo, kingine ambacho amekizungumzia, anasema kwamba baada ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani ataachia ngoma nyingine. Ni namna gani ambavyo Diamond mwaka 2024 amejipanga kufanya makubwa kutokana na yale ambayo mara nyingi amekuwa akishare kupitia Insta story pamoja na peji zake za mitandao ya kijamii. Hakuthibitisha lolote kwamba ataachia tarehe ngapi, lakini amesema kabla ya Ramadhani. Nafahamu kwamba mwezi wa tatu mwanzoni ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaenda kufunga kwa sisi Waislamu, au sio? Ni hivyo ndivyo ambavyo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Hapo pia alionekana Dvoice akiwa pembeni. Dvoice akamkumbusha na kumwambia kwamba hii ni audio tu, sio video. Video bado hujatoa mzee. Akasema kweli video bado sijatoa na audio ninaipushi kwa namna hii. Je, nikitoa video itakuwaje? Hiyo ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz na Dvoice, ndivyo ambavyo walikuwa wakithibitisha hapo kuna swala lao la ngoma hii mpya ambayo Diamond amemshirikisha Jay Melody, lakini pia amemshirikisha Mr Blue. Ngoma inafanya vizuri kiukweli, tusio wanafiki, ngoma iko poa na amefanya vizuri sana Diamond Platnumz. Wengi wamekuwa wakishindanisha na ngoma ya Harmonize mpya ambayo na yeye ameachia hivi karibuni, wakiwa wakawa wanaweka mzani fulani, vipi itaenda sana, ipi inafanya vizuri. Kwa mujibu wa watu wengi wamekuwa wakizungumza hivi. Wewe una lipi la kuandika kupitia comment hapo? Andika comment yako, lakini pia una lipi la kuniambia mimi kuhusiana na hichi ambacho nimekuambia hapa. Diamond anaachia ngoma nyingine kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe una dhanio lipi? Una tamani nini kitokee? Unatamani ngoma gani nyingine ambayo afanye maudhui kama haya au afanye magoma yake yale ya Dangote Baba Lao na vitu kama hivyo? Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani. Hakikisha kwamba unaendelea kufuatilia BIN K TV kwa ajili ya taarifa nyingi sana za kiburudani, upate taarifa kwa sababu hapa ni chimbo na chimbuko la burudani. Asante, mimi ni Mjumbe wa Burudani. Karibu.
Sijaanza promotion ya hii nyimbo bado. Yaani promo ndo kwanza linaanza. Yaani promo ndo kwanza inaanza. Alafu tunadondosha ngoma nyingine kabla mwezi wa Ramadhani inshallah. Alafu tunatulia, tutakutana baada ya Ramadhani sasa. Tukikutanishane balaa. Hani lashalasha, vuruga sijaanza. Bwana we. Kama uchaguzi. Bwana we. Hizi nawapa mafansi wangu. Hizi zitaenda. Guys, don't get twisted. Hizi hazitakuwa zinauzwa. Hizi nawapa mashabiki zangu mbalimbali. Nimeona watu wote ambao kwa wakinisupport. Itakuwa napa kama zawadi. Yes, nakuletea paka, inaletwa paka kwako. Bana we. Ama bana ili bob ili. Sinaenda to all my beautiful people for the huge support that you guys been giving me. So itakuwa nakuja kwako na kutumia na kuambia thank you for your huge support. I'm not selling this. Hii kwa nangu mashabiki France. Hizi bado hazijafunguliwa bado. Lakini mzigo kwenye gari. Bwana, niko hapa na tallest man in the game. Hebu.
Aitwa mtu mrefu huyo Divoice.
Ndo kwanza promotion tunaanza. Ndo tumeanza. Kiufupi ndo tunaanza.
Huyu bana.
Audio.
Hiyo ni audio tu.
Hapa paka Ramadhani. Chungu moja.
Akabla mazee anachia mashine nyingine kwanza. Na mashine nyingine nataka niweze sio. Mashine naiachia kwanza.
Yeah.
Eh bana we.